Karibuni mabibi na mabwana katika channel yangu ya Official Teacher, na leo naenda kuwafundisha somo lingine la muhimu sana katika maisha ya Kiingereza linaitwa Asking for and Giving Permissions, kuomba na kutoa ruhusa. Asking for and giving permissions, kuomba na kutoa ruhusa. Sasa unapoomba ruhusa au kutoa ruhusa katika Kiingereza kuna maneno mbalimbali ambayo tunatumia, na haya maneno ukiyaweka tu mbele, ukaweka request hiyo ya ruhusa, basi mtu anajua wewe unaomba ruhusa ya kitu fulani. Kwa mfano may, ukisema may I, naweza, ukaweka hicho kitu ambacho unakiomba ruhusa, inakuwa ruhusa. Kwa mfano may I go out please, naweza nikatoka nje. Follow me, may I go out please, may I go out please. Na usiongee Kiswanglish, may I go out please, hapana. Tumia ile alama ya kuuliza katika sauti yako, yaani alama ya kuuliza iwe katika sauti yako ili kuonyesha hapa unaomba ruhusa. May I go out please, naweza nikatoka nje tafadhali. May I sit here, naweza kukaa hapa kukaa hapa. Sawa. Haya, tuchukue neno lingine ambalo linatumika sana katika kuombaomba ruhusa ni can. Nalo pia unaweza kutumia katika njia mbalimbali. Kwa mfano, can I go out? Naweza nikatoka. Can I start eating? Naweza kuanza kula. Follow me. Can I start eating? Marekani wanasema can I start eating? Naweza nikaanza kula. Can I open the door? Nifuate. Can I open the door? Naweza kufungua mlango na kadhalika. Neno lingine ambalo linatumika kuulizia ruhusa ni do you mind if? Utajali kama. Kwa mfano, do you mind if I sit here? Utajali nikikaa hapa. Do you mind if I go? Utajali nikienda. Sasa ukiulizwa do you mind, uwe makini kwa sababu lipo utajali kama. So if somebody says, kama mtu anasema do you mind if I sit here? Utajali nikikaa hapa. Kama unataka akae, usimwambie yes. Ukimwambia yes, maana yake umemkatalia asikae. Unamwambia no. Do you mind if I sit here? No. Maana yake hamna shida, kaa. Na unaweza ukamalizia no, I don't mind. Hapana, sijali. Kwa hiyo do you mind hizi uziangalie sana, maana kuna watu unaweza ukachanganya madawa hapo. Ikawa mtu do you mind if I go, ukamwambia yes, mkaona mtu aondoke ukashangaa umemkatalia asitoke. Neno lingine would you mind if, ungejali au ungejali kama, au utajali kama. Would you mind if I open the window? Ungejali nimfungue dirisha? Unaomba ruhusa. Would you mind if I touch your mobile? Utajali nikigusa simu yako? Unaomba ruhusa. Would you mind if I start eating? Utajali nikianza kula? Would you mind if I switch on TV? Nifuate. Would you mind if I switch on TV? Utajali nikiwasha TV? Kuna neno lingine ambalo linatumika, will it be alright? So will it be alright huitamki hivyo. Katika fonolojia ya intonation ya wazao inakuwa would it be alright? Would it be alright? Would it be? Would it be? Would it be alright if I go? Ni sawa nikienda? Unaomba ruhusa. Would it be alright if I asked you something? Ni sawa nikikuuliza kitu? Would it be alright if I open your book? Ni sawa nikifungua kitabu chako? Na kadhalika. Neno lingine ambalo unaweza kulitumia do you mind? Do you mind? Pia hili ni neno ambalo linatumika sana kuombea ruhusa. Do you mind if I sit here? Neno lingine is it okay? Is it okay? Inakuwa is it okay?
Is it okay if I go? Is it okay if I sit here? Is it okay if I stop eating? Is it okay if I watch TV? Is it okay if I go to the toilet? Is it okay if I watch TV? Ni sawa nikiangalia TV. Is it okay if I go to the toilet? Ni sawa nikienda chooni? Is it okay if I go to the toilet? Hayo ni maneno ambayo unaweza kuyatumia kuomba ruhusa. Is it okay if I taste your food? Ni sawa nikijaribu nikionja chakula chako na kadhalika. Sasa ukiomba ruhusa unapokeaje, unampaje mtu ruhusa? Kuna maneno mengi sana unaweza kumpa mtu ruhusa. Kwa mfano yule aliomba can I open the window? Unaweza kumwambia tu sure, inatosha. Sure, sawa. Or sure, go ahead. Sawa, fungua. Is it okay if I sit here? Sure. Ni sawa nikikaa hapa? Sawa. Sure, go ahead. Sawa, endelea, manake kaa. Na haina haja urudie rudie kwamba sure you can sit down, sure, go ahead, open the door, sure. No. Unaonekana wewe ni learner, wewe ni msomaji, wewe sio mzao, wewe ni mshamba. Sorry to say that. So you better be very composed. Inabidi uwe mtu ambaye upo composed, upo makini. Would it be alright if I go out? Jibu ni mengi tu. Sure, go ahead. No problem. Hakuna tatizo. Please feel free. Tafadhali jisikie huru. Unampa mtu, can I sit here? Please feel free. Naweza kukaa hapa? Tafadhali jisikie huru. Don't worry, do it. Hakuna tatizo, fanya. Inategemea na ruhusa ambayo unapewa. Amini unaomba na mtu una respond kulingana na vile mtu amekupa ile, ameomba ile ruhusa. Na kukataa ruhusa ni rahisi tu. Please don't. No. Hapana, usifanye hivyo. No thanks. Hapana, hilo haliwezekani na asante. I'm sorry, but that's not possible. Nasikitika. Samahani, hilo haliwezekani. I'm sorry or I'm afraid, but that's not possible. So I'm sorry, but that's not possible. Nasikitika, hilo haliwezekani. Nifuate, I'm sorry, but that's not possible. Kwa hiyo ni somo fupi tu ambayo nimeona nisiriruke niwafundishe namna ya kuomba ruhusa na kutoa ruhusa kwa mtu au kumkatalia ruhusa kwa mtu. Karibuni sana. Na msisahau kama kawaida kusubscribe katika channel yangu Official Teacher, binya alama ya kengele nikituma somo uletewe taarifa. Na si hivyo tu basi like hizi video ambazo nazituma ili nipate moyo kwamba unakipenda kile ambacho nakifanya. Karibuni sana na endelea kunifuata katika social medias like teacher_Allen, that is Instagram, and on Facebook is Teacher Allen, and on Twitter is Teacher Allen. God bless you. Mungu awabariki, na I can't wait to teach another lessons. Nashindwa kusubiri kukufundisha somo lingine. Kwa hiyo uwe tayari, na kama nilivyokuambia nitajitahidi vile niwezavyo niweze kukusaidia kuongea Kiingereza kizuri. Mungu akubariki sana.